C'est ce qui fait que je peux être si
Njuu yenyewe nilifanyaka nikupaka na furaha ni njuu ya hii.
Mon Sauveur vient
Mwokozi wangu kunakuya kunibeba na anipeleke kunyumba.
m'amener à la maison. C'est ce qui fait que je peux être si.
Njuu yenyewe ninifanya nikuwe tu na furaha.
C'est là notre joie. Alors,
Na kama njuu furaha yetu ni furaha ya lote, ni furaha moya haifuatanake na wakati au na vya kupanda au vya kushuka, lakini ni furaha ya lote ile Bwana anaweka maro yetu.
elle ne dépend pas dans notre Nous avons entendu des
Na sauti ya kumwanzo tunashikia mobya bei kabisa.
livres de la Bible
Kila mara tukisomewa kitabu ya mwisho wa Biblia, tuko naona ya kwamba iko tu ya sho mchezo shwe kama shebote jo vile tunashikiaka, lakini kama unaingia mu kitabu ya mwisho ya Biblia
sérieux. Nous avons tous l'impression aborde le dernier livre de se déchausser
unashikia tu hamu ya vule bilato
et d'entrer dans
na uingie mwepo yake na heshima tena na boka na kumpikia aksanti vile alitufanye neema shesa bantu
de pouvoir voir dans son plan de salut
vile tunaona mapula yake ya wokovu tuku banani
ce qui nous est fait tant de grâce.
Vile alitufanya inema yote hii vile yaifanyaka mwakati hata moya
Aucun autre temps entrer voir
tupate kuingia na kuona mawazo ya siri ya roho yake ya kutaka kwake.
un roi
Kuko sauti moya mu 1 Roi 19 njule bamba liifikili ni mambo ya nabii Eli ulalifanya bintu bikubwa na Mungu,
du prophète aussi comme nous le constatons chez nous.
Na vile tena tuko naona kwake
Du plus haut sommet
kisha maonjo, kisha kirima ya yulu sana ku Karmel na onjo ya yulu sasa kumubonde chini kabisa karibu na Beersheba, na anaanza kusema, Bwana, mimi nataka kufa lwangu sasa. Alikuya ku Karmel na aliishi bikubwa vya kushangaisha na Mungu.
vécu de grandes et c'était
Ilikuwa ni mchapitre 18 na chapitre 19 tunasoma hapa
la deuxième partie du verset 3.
Kipande kya pili kya verset 3, 1 Roi 19 3.
Arriva à
Wakati alifika ku Beersheba, ile ilikuwa kaya Yuda, alimwacha mtumishi wake kule na alienda sasa mjangwa shiku mzima eko natembea, na alikala chini ya muchi moya ya jene.
déjà à Juda, son serviteur Il souhaitait mourir et pria.
Aliomba kufwa Na akaomba, Inenea.
C'est assez. Prends maintenant ma vie, Seigneur.
Beba sasa bujima yangu Bwana, Njuu mishina mzuri kupita bababa yangu.
Je ne suis pas meilleur. C'est un texte étrange.
Ni andiko moya ya kushangaisha.
De victoire,
Kisha ushindi ya uwezo kabisa, bale ba Prêtre ya Baal balikufwa, Mungu alijibu na moto kwa maombi yake.
prêtre de Baal, à droite et à gauche, répondu par le feu.
Banasema hapa mu chapitre 18 ku verset 36, 1 Roi 18 ku verset 36, sema wakati ya kutoa sadaka pale ilifika, nabii Eli alichofa na akaomba.
Ici, le mot prophète
Hapa beko namwita sema nabii, beko natumia nabii kumwisho. Kama unaendelesha na kusema bamwite abataye tena nabii, banaanza tu kusema mara mwa Eli.
Cela peut arriver parfois que
Inaweza pa kufika mamambo ya hivi,
il est appelé par un titre,
shiku moja banakuita na njua kazi ile kunafanya, kisha siku ingine tena abakutai abakuite banakutuka ile kazi unafanya.
Il est toujours là.
Lakini hapa ile kazi yake unitai hapa sema nabii Eli alichofwa na aliomba, Bwana Mungu wa Abraham, Isaac na Yakobo bayuwe leo ya kwamba wewe ku Mungu Mwisraeli, ya kwamba mimi ni mtumishi wako.
Il s'est pas non plus oublié, c'est faisait partie
Ashikusabwe ilianza kusikilika juu alikuwa mprogramu yote ya Mungu,
Et ensuite, il est dit et que j'ai fait tout cela.
Na anasema pa na milifanya yote kufuatana na neno lako.
Toutes ces paroles expriment
Hii masauti yote ikunonesha hakikisho yashokutenka haikukwe muntu alianza kusema hapa, lakini Mungu ulinjua alianza kusema ndani ya muntu.
Qui répondu
Juu ule Mungu moya tena alijibu
et s'est identifié à ce qui a été dit.
Na alihakikisha sema ni enjo alisema.
Mais plus tard ici au chapitre 19,
Sasa mu chapitre 19 na maoni ya mzuri kabisa, chapitre 19 mstari ya 3 verset 3.
19, 3, Appartenait déjà
Wakati alifika ku Beersheba ilikuwa kaya Yuda, aliacha mtumishi wake, alipenda kakufu moyo. Wakati ya ushindi ya Mungu
avait suffisamment de
kulikuya bantu bamingi bariala kule.
Mais au moment de mourir,
Sasa mwakati ya kufu aliacha mtumishi wake, aliwaza ndani yake sema aina na mafaa akuye muyote itafika.
Grande impression, se souviennent
Minapenda ashione mambo ambayo ilitafika.
Qui se souviennent du point culminant de mon ministère.
Minapenda anze kukumbuka paka bizuri bile bilifanyika mutumishi yangu. Minenda sasa mjango mwazi kutoka kukilima Karmeli,
Expérience avec Dieu,
kisha onjo mkubwa na Mungu, kisha onjo mnene na Mungu, kisha jibu ushindi ya Mungu.
expérience de Dieu,
Yeu sasa mjango anacha mtumishi wake. Sasa banasema hapa mstari ya 4, alienda mjangwa, anatembea shiku mzima na alifika pamuchi moya ya mayani ya jene.
Il a eu sûrement besoin d'un peu d'ombre
Alianza kutafuta kuka kimvuri
et cela lui convenait parfaitement. Et
na aliona sema pale njoo palimufai pale alifikia, na banaandika hapa tena
il souhaitait mourir et pria.
Aliomba lufu, alitafuta kufa na aliombayo. Kama mtu anatafuta lufu
Il prie ensuite
na anaenda komba, kama anaweza tena kwenda komba kishi, ni kusema mambo yote kumusawa, ni kusema Mungu engariki na kazi na huyu muntu.
faire avec cette Élie était un homme soudain trouvé dans une situation
Eli alikuwa ni muntu ule mara moja alipatikana mu mambo moya ila alitafuta kufa.
Mais il n'était pas en train de critiquer toutes sortes de
Sasa ashikwanze mbele kusemasema au kufokafoka au ashipende tena bantu bia namchukia Mungu, lakini aliomba tu.
Que Dieu soit remercié pour chaque peut encore
Kwa Mungu mashukuru ya mingi juu ya muntu wote ule anaweza kuomba mumambo mwa mambo yote ili kunamufikia juu Mungu atajifunula kwa ule muntu wa vile, pengine
être capable de prier révélera encore de manière encore plus
tena hatajifunula pengine muweze kupita na mashiku yote ya ule muntu maishi. Ni habari mzuri sana na pengine itakuwa mzuri sana kwetu shebote. Tunashikiaka mkino baminifu, oh, mimi nafuta longo mimi nafuta nikaluri kunyumba, mimi napenda nikufue. Eske munesha kushikiako bien naonesha kuisema njo vile tunashikiaka sana mshiriona sema we huku wa mtakatifu sana, tunabishikiaka sana vile bintu. Sasa ulizo yetu ni hii: eske tukunafanyaka sa Eli vile alifanyaka?
comme Élie
Alianza kutafuta kufwa.
Mais entre les deux, il n'y a,
Sasa mbele ya ikufu
il n'y a plus rien.
Hapana kintu kile balisema, banasema tu aliomba, aliomba, alitafuta kufwa kisha aliomba.
Oui, il est vraiment écrit.
Njujo vile banaandika asema alitafuta lufu kisha aliomba, anasema inenea, beba sasa bujima yangu jumishi na mzuri kupita baba yangu. Kama tunaendelea na kusoma hii habari yote na tunaiwa mzuri,
Nous pourrons constater que le Seigneur
tunaweza kuvumbula asema Bwana aliweza kumlamusha na nguvu, ilifaa kumshitusha na nguvu, njoo akuli.
Il y est allé avec la ferme décision dans c'est la fin.
Alienda na mpango ya nguvu, aliwasema njoo mwisho, mimi nenda mjangwa.
Il n'a même pas emporté de nourriture.
Ashikwenda na byakuria, lakini Bwana alimuleta byakuria, malaika alimushitushi.
Il a Et soudain, il regarde,
Na pale analamuka, anaangalia kumpembeni yake, anaangalia magato Jo inatokea mufure ya moto.
il y a des gâteaux du four. Il a dit, mais qu'est-ce que c'est ça?
Na anasema ah, ni nini umu? Ni mchangwa Umu mumuchi ya genêt mwaka kakimvuri ya genêt, magato inatokea mufuru, tupompo tunatokea mufuru twa moto, utaona sasa banatokea nato mufuru paka pa sasa.
Buisson de genêt. Il y a une cruche,
Na palikuwa cruche, mbirika mai
une cruche d'eau glacée.
Ya baridi sana.
Pas si mal.
Haikuwa mbaya, ilikuwa ni mzuri kabisa ile mambo. Kulikuwa kia moto sana na kia baridi sana.
Notre Dieu est un Dieu merveilleux.
Mungu wetu ni Mungu wa kushangaisha, eko pamoja nasi na ta munjia mule unachoka,
Avec nous, conduit de la montagne
ye kunaongoza Anakutosha kukilima, unatelemuka mubonda, atakutosha tena mbonda, anakupeleka tena kukilima. Eko najifunula kwa taifa yake.
Dans le cas d'Élie, et cela
Na ta mwi mambo ya Eli inanifurahisha kusema Eli alikuwa mtu sashei na hii wazo mbele balianza kuita sema nabii Eli, hapa banamuita sema Eli, na alianza kutafuta kufwa, na anasema Bwana,
pas meilleur que
mishina mzuri kupita baba yangu, beba bushima yangu.
Fais que ce soit suffisant. Vous connaissez l'histoire.
Fanya mnamuna biene mnayua hii mambo yote tunaweza kuisoma.
L'a maintenu en vie.
Bwana Alimpa, alimwachia bujima.
La ferme intention d'en finir avec sa vie.
Ye aliona sema huyu mtu ashikupende tena kuishi, lakini Mungu ye alikuya na mapu ingine na ile bujima ya ule mtu.
Et moi, décidons, on n'a aucun
Ile we na mimi tukunabeba mpango haikalake na mafata moe muwakati ya huzuni au muwakati ile unalekea kutokea ndani, ile kuna konte ile itafika ni ile Mungu alitayarisha juu ya yetu maisha.
N'est-ce pas une chose merveilleuse?
Shini mambo ya kushangaisha sana.
Pour moi, le cas pour nous tous.
Kwangu mii Na mimi nawazia njo vile kwetu shebote iko.
Édifiante.
Ni mambo iko na ituyenga.
Si ces histoires n'étaient pas écrites dans
Kama ima habari bakuyandikake mu Biblia
et que l'on entendait un croyant dire,
na unashikia mwaminifu mwewe unasema mimi tutakufwa,
on se dirait alors à quoi ça
bashi kusema nini mambo kani tena ile jo nini unasema vile, lakini naluri ya tena Mungu alikuwa na mapu yake na njia yake na mtumishi wake.
Il avait prévu,
Alikuwa shakutayarisha na alienda anacha mtumishi wake
quel qu'il soit,
ule alianza kumsaidia akwe ni nani, alimwacha, alisema mi nenda mi mwenyewe mitesha imambo na Mungu, shihitaji muntu hata mwanjo ashikia wayone juu vile na tunashikiaka mara ingine, lakini kwa Bwana mashukuru ya mingi, hata mtu la tutakufwa, malaika anamutenkesha na mkono na anamusha sema lamuka, angalia mkate yoi na mai yoi kuria,
et lui dit, car tu as un voyage devant
juu uko na safari ya kufanya, una kazi ya kufanya,
ton service n'est pas encore
kazi yako haiyaisha, usifadhaiki, unaendelea tena.
Et sérieusement, ça continue,
Na iliendelea tena na Eliya, na iko naendelea na wewe, na iko naendelea na mie, Iko naendelea na shebote kwa msaada ya Mungu.
ça continue avec toi, continue avec nous tous. Et nous l'avons vu déjà.
Na tuliona ijume ilipita Bwana
Nous a mis un peu de vent d'en haut sous les
alitutumbia mpepo ya yulu
Et
na tulipanda, na Bwana leo kunatuonesha
ce n'est pas ce que nous avons prévu
aina she ile tulitayarisha kufanya njo inafikaka, ni ile ye alipanga kufanya na shei njo ile itafanika.
s'accomplira. Nous voulons
Na kwa ile tunapenda kumpikia aksanti, kumrudisha sifa na utukufu. Mwazi kama shele tunapendaka kufanya njo yanzake paka kufanikaka, ni kusema utaanza tena kutafuta paka cha kuachana na kile mbele ulipenda na kumwisha utayo ni nini unapendaka, lakini Mungu anayua ile inatufai kila mtu na ula na batumishi yake na kanisa yake, anayua ni nini inabafai,
Son serviteur doit arriver et
ni nini inafai kufika, na tunaweza kumfanya kumwekea tumaini muyote.
Il y a les 40 jours qui
Na kulipita, alipitisha mashiku 40 na alifika kukilima ya Mungu, na ni kule njo kule tunafika, njo kule tukunenda na shi bote tunapenda twende kukilima ya Mungu, aina kuona tu bule bahubiri ya bahari banakufwa,
voir les prêtres de Voyons la gloire de
lakini kule tukunaona utukufu ya Mungu inapita mbele yetu. Tunapenda tufike pa point pale
beauté du Seigneur
uzuri ya Bwana
passe devant nous.
Inapita mbele yetu
Alors, le doux murmure
mweniremu na kufika pa ile fwashi ile upole kusema sauti ya Bwana itufikie. Verset 11 panandika
1 Roi 19, verset 11.
1 Roi 19 verset 11 Sema uende na ushimame mbele ya Bwana pakilima.
Devant le Seigneur. Que le Seigneur passa
Na tazama Bwana alipita karibu naye, kanjimbiri ya nguvu ya uwezo ile ilianza kupasula bilima na ilianza kupomona maibwe, Ilikuwa ilitangulia mbele ya Bwana.
tourbillon fort et fendait les rochers devant le Seigneur. Mais le Seigneur,
Lakini Bwana Ashikuye mwile kanjibiri, ashikuye mwile mpepo.
dans le tourbillon, C'était une chose si puissante.
Ilikuwa ni mambo ya nguvu sana.
Vu les effets de cette
Aliona na mambo vile ilianza kufanika, vile ilianza kupomona pepo na ile ilianza kupomona bilima, inangusha maibwe, kupasula vya kupasula, lakini Bwana ashikuwe mwile mpepo.
déchire Un peu derrière, mais il n'était pas.
Bwana alikuwa kumkongo, ashikuwe mule ndani, alikuwa kumkongo. Ile bionjo bilimutangulia, ilikuwa ni bilimutangulia Bwana kumbele yake.
Quand il est dit ici que le Seigneur n'était pas
Kama banasema Bwana ashikuwe mwile mpepo, maana ya ile haina kusema ile mpepo ilikuwa ni ya shetani. Ile mpepo ilitokea ni kwa Mungu, ilikuya ni bile bilimutangulia Mungu. Mungu yeye afike mu maisha huyu muntu wa Mungu.
Tempête s'abat sur
Pepo ya nguvu ya hivi inaweza kufika myetu maisha ya hivi, na tunaanza kujiuliza, eske Bwana iko amo mwi mambo?
Et nous pensons que
Na tunawazia kusema byote biko na pomoka kushoto na kume, na maibwe kuna luka kushoto na kume.
Pensez-vous qu'Élie
Sasa mnawaza Eliya alishikia je pale alianza kuona vile ile mpepo ilianza kuangusha vya kuangusha? Aliwezi kulalamika na nguvu yake yote, asema Mungu wangu, ni nini tena itafika hapa? Juu ni maibwe yo iko napomoka, bilima bio binapomoka.
Littéralement.
Banasema hapa waziwazi, sema mpepo kanjimbiri ka nguvu sana kale kalianza kupasula na kuangusha maibwe.
Aussi puissante
Ilikuwa ni mambo ya uwezo, na ule mtu alikuwa pale kunangalia
et attend
ekunachunga
pour voir ce qui va arriver.
njua kuona ni nini tafika. Aliyo asema Bwana ashikumwache.
Il a veillé sur lui.
Bwana alikesha yulu yake, hata pale alikuwa karibu na kufwa. Bwana alikuwa paka unakesha yulu yake, akwe mjima, abakie mjima mpaka na pale afike na paile fwashi, mpaka vile tunatokea mkuisema
Nous venons de le dire, les précurseurs de la
ibi bilitangulia ufunulo, kuonekana kwa Mungu bilitangulia mbele Mbele yake,
devant lui. Ont défilé, défilé devant lui.
Bilipita mbele yake. Kisha ile mpepo ilikuwa ni kutetemeka kwa bulongo, lakini Bwana ashikwe kumbe kutetemeka kwa bulongo. Kisha kutetemeka kwa bulongo ilikuwa ni moto. Inasema verset 12, na Bwana ashikwe mu moto, na kisha moto
Chuchotement.
Kulikuwa kama kelele ka upole ka chini.
Savez-vous ce qu'il y a d'étrange dans tout
Munayua ile ya kushangaisha mwi mambo yote hii, ile kunashangaisha sana mwi habari
ce qui a précédé ce
yote ile ilitangulia hii makelele ya chini ilimutenkesha nguvu sana munamuna Eliya
aurait dû perdre la vue et lui.
aliweza
Mais nous lisons
aliweza sasa hata kupoteza
à partir du murmure, le verset
mpaka aka kama kelele tuka chini aka pale Eliya anashikia, Eliya alilifunika uso na nkochi yake.
Pas lorsqu'il vit les rochers
Hapana pale aliona maibwe kunapasuka na pale birima biku napomoka, hapana pale moto ilipita au kutetemeka kwa bulongo, pale bintu byote bilianza kufanika pale.
Il a gardé les yeux ouverts.
Pale alianza pa kuangalia, eko paka naangalia mambo vile kunafanika,
Tout ce qui a
alianza kuangalia byote vile bikunapita mbele yake.
Ça aurait dû plutôt être le moment de se cacher.
Pengine unaweza kuona jo wakati alipashi kufuchama pale moto ili, pale mpepo, pale kanjimbiri kanguvu karipita, alianza kuangalia yote ili lakini pale ima mambo yote ya kushangaisha kutetemesha inapita, kunakuwa kama kelele ka chini.
Le feu, mais tout à coup, après ces choses puissantes,
Na hapa huyu mtu wa Mungu pale tu anashikia
la moindre chose de tout
kaloko ka chini mwima mambo yote njoka mwisho kuyote ile ilifanyika pale, kama kelele kanaanza kufanyika, akukwe moto, akukwe birima biku napomoka, akukwe kanjimbiri kangufu, akukwe mambo tena ya kushangaisha ile inafanyika kumpembeni, lakini kama kelele ka chini katekete pale anelifunika uso na nkochi, Nelifunika.
Qu'est-ce que c'était? Il savait que tout cela
Ilikuwa ni nini? Aliyua sema
avait précédé le Seigneur.
Yote ili mutangulia ni Bwana ye moya. Sasa ye moya aliye huyu anakuya njo mwile wakati Alilifunika uso.
Qui s'est voilé. Il est écrit littéralement.
Banaandika mgwazi hapa verset 13, wakati ile alishikia ile Eli alifunika sura yake na nkochi yake, alitoka na alishimama pa kuingilia pa ile njimu alikuya, na sauti moya ilimusumburisha inamuuliza,
Qu'est-ce que tu fais ici, Élie?
Huku nafanya nini hapa Eliya?
Le Seigneur savait très bien
Bwana aliwaka mzuri Kila alianza kusema na kila alianza kuuliza.
ce qu'il disait.
Jibu ni hii ku verset 14:
Fait preuve de courage pour le Seigneur,
Milionesha
le Dieu des armées.
Bidii yangu njuu ya Bwana Mungu wa majeshi. Ndivyo alisabwa kintu moya hii alisema hapa ni vya kweli.
Une chose, c'est D'un zèle intrépide
Alifanya bidii ya nguvu sana juu ya Bwana, yote ile aliweza kufanya aliifanya juu ya Bwana. Kisha kufanya hii mambo yote, Jezabel
l'avait menacé.
Alimutumia bimiumbi na ile mambo ilimwingia mfupa, na alisema oh, na mituri yangu wakati yangu yo inafika sasa, mbele ya bantu wengine banyuwe, mimi napenda mimi mwenyewe nitangulie kufa.
Menace d'une seule femme.
Mwanamke tu moya bule anasema mishiyo akaba alianza kuweza je kuikala na huyu bibi wa hivi. Mungu ashikumsaidia, lakini huyu kusema tu kumoya bule kwa huyu mwanamke anakimbia mjango na anasema, Bwana, mimi nataka kufa binene.
Mais une Frères et sœurs, lorsqu'une épreuve vient dans notre vie,
Banduku na badada, wakati mambo inafika muyetu maisha,
il peut nous arriver
inaweza kufika
d'oublier les plus grandes
unasabu mabaraka ya uwezo ile jana Mungu.
Rappeler que le même Dieu qui était avec lui
Est-ce que ashikuwezi kukumbuka sema ule Mungu alikuwa naye kukilima Karmel aliwezi kutuma malaika wake
envoyait son ange, une à Jézabel de la droite et une de la
na kumfanya Jezabel mambo kushoto na kuume, Jezabel anguke mara moya na mambo yote ishi. Lakini sasa ni nini ilifika pale pale? Alikuwa ni Eliya, hapana nabii, lakini yeye alikuwa Eli bule.
Le ministère d'un prophète n'est jamais en vain.
Utumishi ya nabii Aikalake mbule, hata kama nawazi kusema anabakia ye moya pa ye moya.
Ne laisse jamais
Mungu ashachake sauti yake ilurie bule, ina kalake kunafanya mpaka kinye baliitumii. Na wakati tu kuna wazi kusema hapa hatuone kwa kuendea,
Nous allons dans le désert, nous parlons
tunaenda sasa mjango pale tukuna tunasema sawa Daudi Psalm 139, hata kama minenda kumwisho ya mtoni, wewe utakuwa kule na kule mkono yako itanyongoza.
David, En a fait l'expérience.
Eli alionja, Alifanya ile aliweza kuifanya, ile yote anaanza kufanya, anaanza kufanya pasho bujanja, na ni kwa bale abakalake bajanja njo Mungu anabawezeshaka.
Il a fait ce qu'il a fait. Il était déjà là quand il se couchait et selon tout,
Mambo ya kwanza ilifika kapala alikuwa shakulala
il pouvait effectivement dormir.
Na alilala mzuri juu alilala bushingishi bya kweli juu malaika alimulamusha na aliona mkati banetokea kuichoma na mai
Et là tout de suite su,
na pale aliyua kusema Sema ah, kumbi Mungu ashipende nikufwe,
Dieu ne veut pas que je meure. La voix
Mungu anapenda niishi juu mkate yo ina mai yoyi. Na malaika alimuonesha lamuka, kuria na kuno. Aliisha analala tena. Eske mnaweza kufikiri?
Ça, c'est nous en tant qu'hommes.
Hii njoshe sawa bantu vile tunafanya, anona bya kimungu bile Mungu anamupa, bile Mungu anamfanishia, na ile iliweza kumfundisha kusema muntu wa Mungu wakati yako kufa ya ene juu mukate kunaleta bujima, mai nayo inaletaka bujima, ni kusema hautakufa lakini utaishi.
Aurait dû lui dire
Lakini anakuria kisha tena analala na matumaini ya kusema oh, mitakufia kubushingishi mishitalamuka,
à l'au-delà.
Lakini pasi nilamuke nitakuwa déjà ile ngambo. Lakini banamshitusha tena mara ya pili, wase lamuka tena, lamuka kuria juu kuna kazi munene ile Mungu atafanya kupitia wewe.
Je vous dire, Élie
Ni nini mimi nataka kunionyesha? Eli alielewa kwamba ni Bwana, alikuwa na mapu njoo yake maisha,
Et il reprit courage.
Na alibeba tena hodari, alikulia tena ile chakula na aliweza kutembea mashiku 40 pasho kuchoka.
C'était donc une nourriture
Ilikuwa ni chakula ya Ya mavitamini ya nguvu sana ilitokea kumbingu na ilimupa nguvu ya kuweza kutembea Mujina la Bwana juu afanye ionjo na Mungu.
Au nom du Seigneur. Faire Si nous en arrivons parfois
Kama bikunikalaka bikunitufikia, unachoka, haina mapenzi ya Mungu, Lakini ni mapenzi ya bantu.
battus, la volonté de Dieu, mais celle des hommes. Que Élie a dû comprendre.
Njo ile Eli alishikia, Lakini na Mungu alifanya ushindi mkubwa pa kilima Karmel, na ni kule njo alisema leo Bitatokea peupe ya kusema woku Mungu wa Israeli na mimi ni kumtumishi wako.
La plus grande victoire. Sera le vrai Dieu en Israël. De sa chose.
Alikuya na hakika hakikisho ya ile mambo yake, lakini kisha balimwita Eliya muntu,
Connaître les voies
japo alipashi kuvumbula manjia ya Mungu, kusema aina njo manjia yetu na mawazo yake aina njo mawazo yetu. Haliweza kuti kushuka chini ya neno la Mungu na kumapu ya Mungu Na kumapenzi ya Mungu.
Dieu et à la volonté de Dieu.
Eske tukuna chakula kingine? Kuku muntu katikati yetu ule anawezi kusema minapenda kufa, minapenda kufa, shipende kuishi? Hakuna ule anawezi kuifanya. Na hapa tukunasema, na kama hata tunaisema, tunatafuta kuisema, Mungu ashiteshituka.
Tu vivras en vertu
Mungu anasema utaishi kufatana na chakula ile nikupa. Wakati tunabeba sauti ya Mungu sawa chakula na tunaelewa kusema maisha yetu ya imani haitakwaka paka na bintu paka bizuri bizuri paka pakilima yulu
parole de Dieu comme ne se situe pas toujours passer des hauteurs
paka pabilima, lakini utashuka na mabonde, kisha tena utapanda tena pabilima. Njo mule tunapitaka, njo maisha yetu. Inafai tuelewe kusema kila mara tunapita mjangwa, anaweza kujifunula tena kwetu munamuna ya upekee na munamuna ya uwezo. Munayua nini? Hii mambo ilifanyikaka ukilima Karmel. Eli aliangalia Mungu, aliangalia kukile Mungu alianza kufanya, na kisha ile mambo ilimgusa sana.
Qui regardait
Ashikwe tu muntu ule alianza kuangalia mambo vile alianza kufanyika, ilikuwa ni muntu alikuwa sasa pale anaguswa na pake vile ya kuisema ashiku
de le dire, son visage lorsque la tempête a déchiré
funike uso yake pale mpepo ilianza kupasula bilima. Pengine alikuwa mwenye kukunja mikono hiyo, unaangalia mambo vile kunafanika, lakini Aliiwa wepo ya Mungu, presence ya Mungu.
Il connaissait la présence de Dieu.
Wakati mpepo, wakati mamambo yote ilipita, moto na biote bile bilitangulia kupita, lakini ile makelele ya upole pale alifunika konsula yake.
Les chérubins
Banisha kuandika kusema bakerubin banikalaka biko nafunika mauso yabo mu presence ya Mungu, kusema muwepo ya Mungu. Na tunaona kusema wakati huyu moto wa Mungu aliona
la présence du Seigneur.
Uwepo ya Bwana pale inaanza kukaribia presence ya Mungu, alifunika uso sula.
En présence de Dieu.
Njo vile binakalaka mu uwepo ya Mungu. Hakuna muntu hata moya ula anaweza kulamusha mpua yake.
Nous avons alors tous
She bote macho yetu itenda mumvumbi mule tulitoka.
Nous levons les yeux vers celui qui
Tukunalamusha macho ni kwa ule alitufanyishia neema, ula shikutwachi
allait avec nos propres voies.
Tuende mmanjia yetu.
Un instant,
Muwazi kama mtu Eliya alimwachaka Eli na mapu yake, aliwezi kwenda mjangwa na kufia mule, lakini Mungu alikuwa na njia yake na Eli.
aller dans le désert,
Shini mambo ya mzuri.
Ce que tu veux,
Hapana ile unapenda, hapana ile mimi napenda, lakini ile Mungu yanapenda njo ile napashi kufika na njo ile itafika.
Seulement écrit que ta volonté
Aina bule abandike bule asema mapenzi yako ifanike pa dunia sawa kumbingu.
Ce n'est pas seulement une phrase suspendue dans l'air.
Hii msemeo aina tu asema baniandika pake viku mumpepo, ni mambo moya kwa neema kunatimizwa hapa pa dunia na inapashi kuya na ikuna kuya maisha onjo njo vile, hakuna namuna ingine.
De cet événement.
Njo mafundisho tunaweza kupata mwi mambo ilifanikaka, kusema Mungu ashitwa chake kuanguka
Les plus
hata kama mabaraka minene sana inatufikia,
Il ne nous laisse pas suivre notre propre
ashite twacha Tupite mu manjia yetu she benyewe, hata kama tunenda kufika na mchango tutendamo, atetupata kule na mkono yake itetubeba, itetururisha.
Trouve et sa main à nos besoins.
Na ye ekunetupa mahitaji yetu, ekunetupa bile tuku nabyo mafaa nju tushikufwe. Na kama tunaangalia kumukongo, unaweza kuona sawa ulitambuka mujangwa. Kile tutashuhudia kusema ni Mungu alituchunga, jina lake lisifiwe.
On pouvait sentir
Mara mingi unaweza kuona namna kani sauti ya Mungu ilikuwa mupichi.
parole qui nous a été communiquée.
Hii sauti balituonesha eske njo vile tuliweza kuona sasa ni ya moto, ni ya baridi, haikukuye mambo ya chacha.
Fois Dieu,
Mara ngapi Mungu
notre marche,
musafari yetu mjango alitupa sauti ya mubichi inatokea kukichi yake na alitufunulia hayo, alitusumbulisha munamuna maroho yetu iliwaka moto, Na aliwezi kukumbuka na mai juu atulize kiu yetu, mpaka vile banandika ule atakunywa mai ile mitamupa milele yote asitakuwa na kiu.
une parole fraîchement nous l'a révélée, nous a parlé d'une telle même pensé à l'eau. Mais c'était une chose.
Lakini ilikuwa ni kintu haikuwa Eliya aliifanya, ilikuwa ni Mungu ye mwenyewe njo alihangaikia.
Élie qui l'avait fait. C'était Dieu. Nous avons
Na pale njo peko achanisho munene. Hapa tunafika papwe pale hatuwezi tena kufanya kitu. Donc hapa tunafika papwe pale hatuna cha kuletea mtuku na tuku tunamhitaji Mungu muyote. Ashikwezi kwenda ku boulangerie mujangwa akapate mikate, ye alipenda ni kufwa mkate itamsaidia tena kunini? Mungu alikuwa naye njia na Mungu kuna njia na safiri na kanisa yake, jina lake lisifiwe. Mazoruba ipite, maibwe ipomoke, ipasuke, birima bipomoke, kukuye mamambo ya kuachana chana ifanike chini na yulu,
des fissures et bien des choses. Nous ayons peut-être vu toutes ces choses
na pengine tuliona na tuliishi bibintu vyote, lakini kukintu kimwani kia hakika kia mwisho kitakuwa njo kia utukufu sana. Pale njo itakuwa ni uwepo ya Mungu emwe wa uwezo yote, Bwana wa uwezo yote, ula alijifunula kwa mtu, ula aliona yote ili ilianza kupita mbele za macho yake.
D'une manière ou d'une autre, il devait il était très
Munamuna alikuwa paka na hodari, alikuwa na furaha juu ashikutenke, alianza kuangalia tu ile mambo vile ilianza kupita, haikumgusi.
serein. Conduit de telle manière qu'il
Lakini Bwana alimuongoza haelewi. Wakati alimkaribia alielewa
il a compris que maintenant c'était le Seigneur
kusema ni Bwana ye moya ye huyo anachofa sasa, na alifunika uso.
Cela parle de la baisse
Munayua ikunaonesha kushuka, kulishusha kwa muntu muwepo ya Mungu, ikunetonesha mnamna gani tuku ba bule, na kama njo hali yetu tuku nayo mbele za uso ya Mungu, kisha she kutambuka mujango na tunelewa kusema ni Mungu njo kunetupa bujima, anetuchungia bujima na ni bya kweli.
dans la présence de
Kisha ima mambo yote litufikia na mujango mule tulipita, kila mmoja wetu alikuwa muali, alipashi kuwa muali mubaya, alipashi kufwa kama Mungu ashikutuangaikie, kama ashikutufanishe byote, kama ashikutulishe.
posture C'est à cela que nous voyons l'amour de notre Dieu.
Na pale njo tukunaona mapendo ya Mungu wetu. Na mimi nashikia hamu kumionyesha tu kusema mpaka vile Eli bali mchunga
Dans le naturel et dans
mnamuna ya kushangaisha mkiroho na mkimwili, na shenjo mpaka vile imashiku yote ilipita, Mungu alituchunga na mumwili na mukiroho munamuna ya kushangaisha kwa neema ya Mungu wetu.
Préservé et
Tulichungwa na tulikingwa kwa neema ya Mungu wetu, na pale hatuhitaji kumpikia Mungu aksanti. Eli ashipashi kwenda kwa mtu hata moya au kwa mhubiri hata moya, ashikuwe na kwa kwenda njoo kwenda kumwonyesha sema mimi nakupigia aksanti juu ya hii, juu ya mambo fulani au ile. Malaika alirudia pale pale.
Resté là.
Eli alibakia pale na chakula na maji.
Il n'avait qu'une seule chose à faire.
Alikuwa na kimoya bule cha kufanya ni kumpikia Mungu aksanti, ule aliongoza na alimufanisha byote.
Parole de vie éternelle.
Tutenda wapi? Weye moya njo kuna masauti ya bushima milele, njo kwa maana tuku na kuya njo kumpikia Bwana aksanti. Ikwe jangwa ibakie kumkongo yetu na ima mambo yote ile ilipasula, ilizambarisha, ilipomona mpaka vile tulisoma.
Tant déchiré et Qu'elle soit maintenant
Sasa pa ipite yote, tupate sasa kujitayarisha tokea ndani kwa presence ya Mungu wetu.
présence directe même Courber la tête devant lui.
Kunjibichwa mbele yake, na tufungule maroho yetu, tushirishushe na tuvumbule neema ile alitufanya vile
De ce que nous est conservé.
alituchungia.
Nous aurions tous péri spirituellement.
Tuliweza kufwa shebote mukiroho kama
Prévu de la
ashikutayarishake chakula mwi wakati. Mwile wakati kulikuwa njala dunia mzima, lakini Mungu alikesha juu sauti yake ile roho yake kunafunula ikuwe chakula yetu, na tulipata bujima
révélé par le Saint-Esprit. Nous avons été maintenus en vie pour aujourd'hui remercier Dieu pour cela.
Na tuko hapa leo njo tumpikie Mungu asante juu ya ile. Na wakati presence yake inashuka katikati yetu, kisha mambo yote ilipita,
Que nous puissions reconnaître
tupate kuvumbula
que c'est le moment où nous devons
ya kwamba njo wakati ile tunapashi kulishusha na
sa présence.
kuinama mbele yake na tubakie tudumu mwepo yake na mashukuru. Eliya alipata mafundisho na shee tunapata yetu mafundisho. Kya mafani tuelewe hii mambo na tuvumbule kusema njia ya mtu wa Mungu na kanisa ya Mungu aishimami yake aishi yake mujango, lakini kunaenda kuishia mutukufu.
Du prophète Élie
Njia ya nabii Eliya haikutayarishwaki ishie mujangwa, ilitayarishwa
était destiné à dans la gloire. C'était
akuwe na ikeshie na Mungu mutukufu. Juu ye alianza kumutumikia ni Mungu, Na njo kule alienda njukisha kumutumikia, njo kule kulikuwa fuashi yake.
C'est là qu'il est allé.
Na she tunamtumikia Mungu wetu, tulimutoya maisha yetu,
Consacrer notre vie, notre place.
Fuashi yetu aina mujangwa njo tukakufwe mule, lakini tupate kutazama utukufu ya Mungu.
Mais nous contemplions
Shini mambo ya kushangaisha.
Nous appartenons tous au désert.
Kama unatuangalia shebote mwili, shebote tuku mjangwa, shebote tuku napita mu mjangwa, lakini kama unaangalia vile Mungu akunetona tukuba Mungu ye alituonesha sema mimi nenda kumitengenezea fwashi na mitaluri mitakuwa kumibeba mwende na mimi njukule niko na mwe mpate kwa pale.
La place d'Élie
Fwashi ya Eliya
dans le désert
aikwe mjangwa ende mule akakufia mule?
d'y aller pour y Non.
Hapana.
Mais c'était pour faire une nouvelle expérience avec
Ilikuwa ni njoo afanye onjo ya sasa na Mungu. Eske munelewa ile? Alianza kupenda kufa, lakini Mungu alipenda ajifunule kwake.
se révéler à lui. Nous, mon Dieu, si ce n'était
Mara nyingine tena tuonyesha kusema, niweza kusema oh, Mungu wangu,
si ce n'était pas à cause de ceci,
kama ikukwe ni njia hii na njia ile, kama mimi nafanya mambo ingine, ni nini atusemaki? Lakini haina ile tuku nasema njoo iko na konte. Macho ya Bwana iko naangalia dunia mzima Na iko natazama taifa yake na iko naongoza matua yetu
ils sont tournés vers son peuple. Nous laisse aller jusqu'à un
na iko twacha tunenda tunafika kipimo moya, kisha anasema angalia, unaisha sasa, mimi naweza kuanza sasa. Pale wewe unaishia, Mungu sasa anaweza kuanza.
Dieu peut commencer.
Mungu ashitatangulia mbele. Unaweza kuwazia sema mtu wa Mungu
Il n'ira que du Carmel à
ye atakuwa paka ku Carmel, Horeb, paka pabirima, ye kupaka yulu paka mabaraka mawezo mama vya kushangaisha na Mungu kufanya mpaka vya kushangaisha na Mungu. Kumbi unashangaa unaenda kufanya onjo na Mungu mjangwa sasa. Oh, manjia ya Mungu ya kushangaisha. Nani anaweza kuitaya? Nani anaweza kutonesha namna manjia yetu vile itakuwa? Kintu mwane kia hakika njia yetu
à la mort
aina ya kutupeleka kulufu au kupoteza matumaini Na bishie pale.
ainsi. Chemin est destiné et notre
Hapana, njia yetu ni maro yetu na bumuntu bwetu bote, mwikalio yote ibadilishwe kumwisho ya njia yetu, na mili yetu nayo itabadilishwa na sawa Eliya tupate kwenda mutukufu ya Mungu.
Que nous sommes
Njo ile Mungu alitutayarishia. Jina la Bwana lisifiwe na litukuzwe. Minafurahi juu ya ineno mishikuyukwe na cha kusema imangaribi shikwe na cha kubiri, lakini neno lote la Mungu mpaka vile Biblia inatuonyesha hiyo iliandikiwa njoo kuifundisha
l'homme de Dieu soit parfait,
juu mtu wa Mungu akamilike, akuye tayari kufanya matendo yote ya mzuri. Na onjo hii mtu wa Mungu inanisaidia,
une grande bénédiction
inakuwa baraka mnene kwangu na kwenu mwe bote.
Le désert, mais
Alienda vya kweli mjangwa, lakini haikukuwa njo mwisho, ilikuwa ni mwanzo ya sasa juu ya ufunulo tena ya sasa na Mungu mzima mu yake maisha, na ilifai aelewe kusema aina mi mwangu nilichunga mzima, lakini ni Mungu ndio ninichunga.
Nouvelle révélation
Mimi nilipenda kufa, lakini Mungu alipenda niishi. Ndio ile Mungu anapenda ndio ile itafika. Jina lake la utukufu lisifiwe. Alitupa bujima milele kwa neema.
Et quand il faut passer du sommet de la montagne au désert,
Na kama inakufai utoke kukilima ushuke mjangwa, na mnayua maana ya mjangwa ni nini? Ni kusema hauna tena na hauna na tumaini hata moya. Fashi yote kunaangalia kunaona paka buchanga pa buchanga, ukupaka hauna na pale utategemea.
Heureux les hommes avec qui
Heri bantu bale
Dieu peut être comme il a été.
Mungu anaweza kuwa nabo paka vile alikuwa na Eliya. Na mimi naamini ya kwamba Mungu eko na kanisa.
Je crois qu'il
Mimi naamini ya kwamba alitutayarishia, alitutayarisha mahitaji yetu yote. Na mimi naamini ya kwamba hapa sasa eko tufungula sasa tuone ya kwamba kisha kutambuka mjangwa kuonekana kwa uwezo ya nguvu muyetu maisha, na njo kule itafikia. Kwa Mungu mambo yote inawezekana. Unaweza kusema mara sana kusema mimi sitaweza, sitaweza. Unaweza kusema Bwana inenea, mimi sitaweza. Unaweza kusema wewe sitaweza. Lala kimya, usifadhaike. Mambo ya kushitusha itafika. Mkate ya moto na mai ya baridi batakupa, tukuna kula, tukuna kunwa na tukunapata nguvu na tukuna sifu jina la Bwana Mungu wetu juu ya wema wake.
Pensez-vous qu'Élie s'est
Muko na waza nini? Elia alishikiaka je? Ye alipenda kufwa, alala kufwe, ilikuwa ni kintu mzuri, lakini pale mkate hiyo ili ya moto anaweza kuikulia. Aliyua akasema ilikuwa ni neno la Mungu
Et que cela venait du
na ile ilitokea ni kwa Bwana, ilikuwa ni agizo ya Bwana.
que cela était un ordre du Seigneur
Alipenda Mara ingine
permis. Il avait un chemin avec lui.
Mungu ashikuruhusu. Mungu aliendelesha ni Mungu ekuna njia na shei. Tuishikie mara ya kwanza au mara ya pili,
Comprenons une fois pour
tuelewe mara mwa kwa lote muimani ya kwamba Mungu
ça préservé et qui ne veut pas l'Église
alitukinga na ashipende kanisa ikufwe,
sombre dans la défaite, dans la plus, mais
ikufwe mukupoteza, lakini kanisa
arrive à la plus grande victoire, un triomphe de tous les temps
ifike mushindi ya kupita maushindi ya mawakati yote, Na tunyakuliwe pai dunia.
de cette terre. Plus loin et
Tunaweza kuchofa kusema tena mambo ya Apocalypse 12. Ni ule mwanamke jo alikimbia mjango, aina ule mtoto mwanaume. Ule mtoto mwanaume yeye alipanda kumbingu kwa Mungu na kwa kichi ya Mungu, ile ilifika kisha ina tena mambo yetu she tukunenda kuile basha tutayarishia mbele ya ile kukumbele kubadilika na kunyakuliwa kwa bale bali mwamini Mungu mzima, Na njo kile twiko imangaribi
Nous sommes orientés vers ce qui, ce qui se passe de ceux que nous sommes ce soir. Nous avons placé notre confiance.
Tuliweka imani yetu ndani ya Mungu mzima.
Nous ne pouvons pas placer notre
Hatuwezi kulitegemea she benyewe. Mjangwa mule tulipita isha kutufundisha bya mingi, tuisha kuibishikia.
dans le Seigneur.
Imani yetu tunaiweka paka ndani ya Bwana bule kunaisha,
Et nous ne nous souhaitons plus la
na hatutake tena kufa, lakini bujima bwa Mungu. Ule anatafuta lufu eko anatafuta kufa, ule anapenda bujima, bujima Mungu ye moyo, ni kusema anaelewa kusema anaisha kutambuka jangwa.
Révélation de
Sasa ufunulo ya Mungu ya sasa njuu ile ikunachofwa,
Et nous laissons alors tout passer.
Na tunaacha byote kupita mbele yetu, Na mimi naamini ya kusema yote inaisha kufanika.
C'est déjà produit.
Na hapa tuku sasa pa mbele ya nshimu mule tulikuwa mule tuliosha kufuchamia, tunashimama sasa na tunashikia na tunamwona Bwana.
Dans ses effets comme
Hapana vile bilimutangulia vile binamutangulia, lakini tunamuonji ye moyo muwezo yake, na iyi
et ça c'est directe présence.
Njo uwepo yake moyo, Hapana bule bintu bile binamutanguliaka bila natumaka mbele yake, lakini ile kunafanika pale mwenye kwapo pale mwenye anafika.
qu'il précède. Quand lui-même dans le
Minawazia hapa mu ibada kuabudu, tunaweza kumuona Bwana na kumuonja hata magharibi.
nous pouvons voir En sécurité.
Hapa tuku mu sécurité, hatuna mjango hapa, tuku ni muwepo ya Mungu mzima.
Et disons, Seigneur,
Na tuseme, Bwana, ulituchunga,
préserve, nous a conduit pas,
ulituongoza hatua kwa hatua.
voulu abandonner.
Tuliweza shebenye kuacha, lakini wao kupende.
Nous aurions pu mourir.
Tuliweza kufwa, tulipenda kufa, wewe ulipenda tuishi. Sasa twe hapa, tuko hapa Bwana, nini nitafika?
Les choses continuent.
Bintu dendelea je?
Élie n'avait plus
Eli itaji kufadhaika, ye ilimufai tu apite paka munjia ya Mungu, na maonjo ilianza kumufuata ile njia. Njo paka vile Biblia inatufikia na shie, hatuhitaji kufadhaika ni nini tena itafika.
Nourrir de la
She tukurie tu chakula hii Mungu ikunetupa na tuendelee mbele.
Ce chemin-là, en allant de l'avant, chemin de Dieu, c'est là.
Na mwii njia hii, mkuendelea mbele munjia ya Mungu ni mule njo tutapata mabaraka ya Mungu kila mara munamuna ya sasa.
De manière nouvelle.
Eli alipenda kufa, lakini Mungu alipenda Eli aishi juu alikuya na mapu naye.
J'ose dire que Dieu a encore
Minaweza kusema sema Mungu eko na kya kufanya na kanisa.
Et ne m'en veuillez pas si je
Na mushikasirike kama ni unafanya ni unasema hii mambo imangaribi hapa. Kuku bantu beko na chunga kusema nduku Branham atafufuka, atafanya tente na atahubiri.
Moi,
Mi ishongole ili.
Et ils disent que cela se fera
Beko nasema ile itafanyika kisha ufufuko.
que le Seigneur
Mi yeni unongolea mbele ya ufufuko,
dans son église, en un seul endroit,
mbele muyake kanisa, hapana fuashi muwe, lakini mudunia yote mjima ye moya Bwana sawa ula alifufuka na uwezo yake ya ufufuko ajitukuze.
ressuscité, puissance, Tout ce que les hommes attendent,
Ile yote bantu bekunongolea ni mwabule.
À moins que Dieu ne l'ait promis,
Kama Mungu ashilake kintu muneno lake na kile kyote Mungu analakaka, ye moya njo anekalaka kuna kesha ilu ya kile na anekifanyaka, aneshimiaka malako yake. Pale tunaweza kushimamia pale kile bantu bekunongolea ni kile bantu benye banawazia na kila kifanikake kikalake na bei.
Pas non plus dans notre temps.
Na mtamu wakati yetu, heri ule anaweza kumtumaini Bwana.
Qui peut faire lorsque l'on pense
Ni wakati ule unaweza sema kuna kile kikunaendeka tena na uone kwa kuende, njo pale utaona Mungu anapasula njia mjangwa.
Ça, c'est notre leçon.
Na hii njo mafundisho ile banetupa imangaribi.
C'est sur ce point que le chemin de Dieu
Na ni pai njo minapenda kumalizia sema njia ya Mungu ikunapita mapanda shuka, kisha kushuka tunapashi kuvumbula ya kwamba ni neema ya Mungu njo ilitufikishaka kule yulu, niyo njo initushusha tena chini humu na initutosha tena humu mabonde humu.
a mené sur les nous a fait sortir des profondeurs. Donc, que ce soit par les
Kumbi ikuye kubirima au mabonde, ni kwa neema kumbi ya Mungu tu mubyote, na ni neema ya Mungu mubyote, na niye njo alianza na niye kwa neema yake tena mpaka na kumwisho, ye njo atamaliza byote.
et c'est lui jusqu'à l'achèvement.
Jina lake la utukufu lisifiwe. Eske munapata bidii ya sasa ya kwamba haina tu habari bule mu Biblia, lakini inapashi kuya maisha muyako na muyangu, inapashi kukufikia na mimi nifikie.
Dans la Bible doit devenir
Tukuna lali kupitia chakula ya kiroho ili tukuna kuria, tuendelee mwi safari mpaka na pale Mungu atajifunula tena. Jina la Bwana lisifiwe. Amina.